Naam, karibu tena mtazamaji. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeorodhesha baadhi ya masuala 11 walioyataja kama tishio kwa zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikiwamo ongezeko la magenge ya wahuni ya vijana. Tume hiyo imewalaumu wanaotafuta nafasi za kisiasa kwa kuhusika na uhuni huo na kutishia kuwafungia nje ya uchaguzi huo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aidha amepuuzilia mbali madai ya upinzani kwamba vitambulisho vya kitaifa vinasambazwa katika maeneo ya kibaguzi. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Macho yanaendelea kuelekezwa kwa tume ya IEBC inapojiandaa kwa mjarabu wake mkuu na wa kwanza, uchaguzi wa mwaka ujao. IEBC ikitaja magenge ya vijana, vitisho kwa wapiga kura, matamshi ya chuki, vitisho mtandaoni, kubadili sheria za uchaguzi na mazingira mabovu ya siasa kama tishio kwa uchaguzi ujao. Mkondo wa magenge ya wahuni umekuwa wa kuhofisha. Upinzani aghalabu ukijipata pabaya na makundi haya, huku ukinyooshea kidole cha lawama serikali kwa kuwalenga kimaksudi. IEBC ikitaja uhuni huo kama tishio kubwa na kuzihimiza asasi husika za usalama kushirikiana kuukabili.
This phenomenon called goonism, because these young people on their own do not engage in political violence. We as IEBC will also take decisive action, including disqualifying some of those people whom we will have information about their activities in perpetrating violence in this country.
Tume hiyo ilikamilisha zoezi la usajili wa wapiga kura na kuwaafiki wapiga kura wapya milioni 2.4. Ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa kulingana na IEBC umewafungia maelfu ya Wakenya nje ya usajili.
And therefore that challenge of undocumented Kenyans need to be addressed so that those who reach the age of 18, the voting age, 18 and above, we are able to register them.
We are already working very closely with our NGAO officers to make sure that more than 400,000 IDs that have not been collected are collected, and that these people participate in the democratic processes that they must participate in.
Licha ya upinzani kulalama wakidai kubaguliwa katika usambazaji wa vitambulisho vya kitaifa katika baadhi ya maeneo ya ngome zao kwa madhumuni ya kuwafungia nje ya usajili wa kura, Murkomen amepuuzilia mbali madai hayo na kuyataja kama siasa duni.
Sometimes cheap political talk out there, and as we say, which creates misinformation, is to say some areas are getting their IDs more than others. You can see there is fair distribution of IDs across the country. The figures are the same.
Uchaguzi mkuu unapotarajia kuandaliwa mwaka ujao, tume ya uchaguzi nchini IEBC imeutaja uhuni wa magenge ya vijana nchini kama tishio kuu kwa zoezi hilo, ikitoa wito kwa asasi za serikali kushirikiana nao ili kuhakikisha wanawawajibisha viongozi wa siasa wanaowatumia vijana visivyo. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.